Nilivyokwenda yakatokea mambo yale yale ambayo niliyashangaa. Waliniambia T.R.Msigwa, tukazungumza kwa kituo pamoja na wakuu wake wa utafiti. Ikafikia kwenye nukta moja tu, Msigwa, inalazimika au tunakuomba utupe hiyo formula yako sisi, alafu ubaki mtazamaji. Na mimi nikawajibu pale pale, ni swala haliwezekani hata kidogo. Na mimi nikawauliza swali, kwa nini nikupe kitu ambacho wewe ukijui? Lakini nikawauliza, tokea mwanzishe taasisi yenu mpaka leo mnanita mimi, ni dawa gani mliovumbua? Hizo za elimu zenu hata hizi zetu nazojua ni zile mnachukua chukua kwa watu, mnazitengeneza, mnasema natufanyia tafiti ya kisayansi. Mimi naelewa, msifikiri ni wale mnawaita wanaambia si mimi ni mtaalamu si nini. Hapana, unapoongea na mimi lazima uwe na nidhamu na ujue unaongea na mtu alobobea katika masuala ya tafiti ya VVU. Unaposema unafanya tafiti, hebu nieleze ni kitu gani mimi nitaamini kuwa wewe unaweza kufanya hivyo. Kama hautupi Msigwa, basi uendelee kufanya shughuli zako. Kwa hiyo sisi na taasisi hiyo NEMR tuliishia hapo. Nilikataa kuwapa taaluma yangu, mimi nibaki mtazamaji, na milango iko wazi, kama wao watakubali kuwa wanafunzi wangu waje, hiyo kwangu haina tatizo. Kwa hiyo wale wanasema wewe bora hujaongea na waziri wa afya, story iko hivyo. Na mimi nitapokuwa na mkutano wa vyombo vyote vya habari ambao nimekusudia kuvialika, nitalizungumza ili kabla ya kuzungumza yale yangu, ili watu waondokane na zile dhana, oh, kwa nini asingeongea na waziri. Tumepeleka barua, tumepeleka ushuhuda, wakati dawa haijasajiliwa mpaka dawa imesajiliwa, hakuna chochote cha maana kinachopatikana. Ndio maana tunataka kumuomba rais. Msishangae hata hao ndugu zangu wa Kariakoo wanataka kumuona rais, sio wajinga. Wanasema wamekutana na changamoto nyingi, wanamuona anaufaa kutatua changamoto hizo ni rais. Kwa hiyo hakuna nilichofanya sijapeleka barua na kueleza hatua nilizochukua. Kwa hiyo kinachosubirika sasa hivi ni kujipanga. Nikishamaliza kujipanga nitaongea na wanahabari kupitia nyie, naamini Watanzania watajua. Nashukuru wanaanza kujua. Baada ya hapo tutaeleza msimamo wangu na utaratibu wangu utafanyika bila wasiwasi. Lakini sasa hivi Zambia wanatumia, Malawi wanatumia, South Africa wanatumia, Uingereza wanatumia, Marekani wanatumia, Sweden wanatumia. Na nitaonesha nimekwenda kwenye hospitali ya kansa kubwa baada ya mgonjwa kushindwa kufuata mafanikio kwa kutumia dawa zao za kansa za kisayansi, lakini 4A9 imemuinua mtu na sasa hivi anaanza kupiga hatua baada ya kutumia dawa ya 4A9. Kama una swali lingine niulize, kama kuna mtu ana comment nyingine kwa kujibu niko vizuri zaidi.
Mimi nafikiri hamna maswala mengine.
Basi nikushukuruni kwa kuniendelea kuniuliza, na milango iko wazi, naendelea kuniuliza isipokuwa Ijumaa tu, mimi ndio sipendi kuongea na watu, lakini siku zote niko free kuongea na mtu yote, mwanachuoni yote, saa yote, wakati yote. Karibu. Haya, asante.